Ukamtie mafuta Hazaeli awe mfalme Shamu. Na waka kwenye ndoa yako, uwe sababu ya hela kwa mume wako, uwe sababu ya mafanikio, uwe sababu ya uponyaji wa watu, uwe sababu ya watu kufunguliwa, wengine ukawe nabii. Nabii wanaona hata baraka zinazokuja. Pokea mafuta, pokea anointing, pokea mafuta. Utakuwa mtu fulani, utakuwa mkuu, utakuwa bilionea, utakuwa mrika basate. Ulikuwa mgonjwa, utakuwa mzima. Ulikuwa chini, unaenda kuinuka. Ulikuwa lofanyika, na ruhusu anointing iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na ruhusu anointing, na ruhusu anointing, na ruhusu anointing, na ruhusu anointing kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitakuja hapo ulipo katika jina la Yesu. Baba uliyenilia leo, wewe ni Mungu uliyemwambia mtu wako akatie mafuta watu wale wafalme, nami nimesimama siku ya leo mbele yangu wako wafalme watarajiwa, mbele yangu wako wakuu watarajiwa, mbele yangu wako mitume watarajiwa, biashara wakubwa, mbele yangu kuna mabilionea. Baba, katika jina la Yesu nataka wajue kwamba uliniita kabla sijaitika. Nataka wajue kwamba ulinijua kabla sijakujua, na umeniweka kwa ajili ya kazi hii. Kwa jina la Yesu Kristo unayeponya magonjwa kwa mikono yangu, nataka hawa maisha yao wakawe vile ambavyo adui zao hawakutarajia, wakawa ambavyo hata wao hawakutarajia, wakawe na maisha ambayo hata wao hawakufikiria, wakawe na mambo jina la Yesu. Kama wewe sadaka yako, na ruhusu